Hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. And Mr. Speaker, unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni waporojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill, because it was not even a government bill, it was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites, and we are destroying the fabric of our country through access to pornographic sites. That is what that bill sought to protect. It sought to protect our nation from religious extremism and cultic behaviors, the kind of thing that we saw happen in Shakahola some years ago. And everybody was asking, where was the government when so many people died in Shakahola? Leaders in the National Assembly took it upon themselves to pass a law that will ensure we do not use our websites or our digital space to recruit terrorists, to eneza ama to spread religious extremism, or even to encourage children and adults to access pornographic sites. And when you see that bill outlawing or saying that the commission that is set out in that bill can pull down a website, it is those websites that are spreading pornographic content that can be pulled down. If you have a business website, if you have a website to educate Kenyans, nobody will pull it down. But we cannot allow pornographic content to go unfiltered, to go without sanctions, and that is what that law sought to protect. Na ikisemekana hiyo mitandao inaonyesha pornography ifungwe, wengine wanaleta mambo ya uongo kusema hii bill iko namna hii, iko namna hii. Na ndio niliomba juzi, tafadhali tuwe watu wa kusema ukweli, sababu tunaweza kusoma, soma ile bill, it is now an act of parliament, you will see it causes no harm to anybody other than protecting the children of our country and protecting the social fabric of our nation.
The National Assembly of Kenya. Bishop, tunaomba muombee, mkiombea viongozi zaidi muombee bunge yetu ya taifa. Manake tunapitisha sheria ambazo zinakandamiza Wanjiku wa hapa chini. Sisi tunaketi kwenye bunge la taifa, tumetumwa na hawa watu ambao walichagua. Juzi tu tumepitisha 8 bills ambazo zimewekwa sahihi na rais, wakati ambapo tuliweza kujua ya kwamba pia Raila Odinga ameaga hiyo hiyo siku tu. 8 bills ambazo sasa hivi nyinyi mkielezewa mtashangaa kweli wabunge tuliochagua wataketi na wapitishe hizi sheria vipi? Moja ya hizo bills inaitwa Land Amendment Act. Hiyo sheria inasema ya kwamba zile shamba ambazo tuko nazo kama title deed ni freehold, ya kwamba sasa inataka iconvert ikuwe leasehold ya 99 years. Eti ya kwamba kutakuwa na watu ambao wanalipa serikali kitu tunaita land rent.
Tena kuna sheria ambayo inaitwa Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act. Pale bunge wamepitisha. Hiyo sheria imeipa serikali ruhusa ya kuzima kama ni Facebook ama ni Twitter ama ni TikTok ama platform yoyote ama website yoyote wakitaka wenyewe bila hata kuhusisha judiciary, yani bila hata oversight kidogo kabisa. Na tunajua ya kwamba lazima tusome na zile nchi zingine. Pale Nepal walizima, vijana wakatokea kwa barabara, sasa army ikachukua. Pale Madagascar walifanya vile vile, vijana wakatokea wakachukua. Wajua hawa watoto wamelelewa na social media, wamelelewa na simu, na msiwalaumu, manake hakuna kitu kingine ambacho wanajua. Kazi yetu sisi kama viongozi na kama wazazi ni kuelekeza kwa njia ambayo inafaa, ili vile vifaa watumie kulingana na njia ambayo inafaa. Lakini tukisema kwamba kile kitu ambacho wao wanajua tangu utotoni, tangu wazaliwe, sisi itafika tu wakati tuwaondolee kabisa. Mimi naona ya kwamba kama kiongozi tuko kwenye njia ambayo haiko sambamba, na tuombee hii nchi yetu, manake mnakumbuka wakati wa 2024 finance bill vijana walitokea, sisi tulikuwa bungeni, wakakuja hadi pale pale, vijana ambao hawaogopi, vijana wachanga sana. Manake sisi kama wanasiasa we have taken everything from the young people of Kenya and they have nothing to lose. They feel that they have nothing to lose and there's nothing dangerous like someone who feels that they have nothing to lose. Vijana wamesoma, kazi hawana, wana madigrii, wamerudi nyumbani. Huyo mtoto unadhani akiketi pale nyumbani anaona vile nchi inaendeshwa, vile watu wengine wanaishi kifahari, vile taksi zetu na zao ambao wazazi wamelipa zinatumika vibaya, na yeye mwenyewe amesoma, hakuna mahali anaweza kuenda kazini. Huyo mtoto atajihisi vipi kama Mkenya? Na wao wabunge wenyewe wamesahau haraka sana. Tuna uzoefu sana, Bishop, wa kusahau kama wabunge. Utuombee tukue watu ambao hawasahau, maanake 2024 sio mbali, ni juzi tu. Vijana hao wakisema watokee hivi leo, sijui kutakuwa vipi kule Nairobi, sijui hizi kaunti zingine kutakuwa vipi, sijui Kenya kutakuwa vipi.
Kati ya zile sheria zote zilizopitishwa na ambazo zilipitia katika bunge ya kitaifa, kati ya nyingi ya hizo sheria ambazo zilikuja zote zinakandamiza mwananchi. Ya kwanza ni kwamba, ya kwanza ni ya kuweza kubinafsisha mali ambayo ilikuwa ya serikali. Hapa Mwea tuko na Mwea Rice Mill. Ni mojawapo ya zile vitu ambazo sasa zinafaa kuuziwa watu binafsi. Ya pili ni sheria imeletwa kuhusu mashamba, kwamba mashamba ambao Mau Mau walipigania na tukapata uhuru wa kuwa na mashamba, sasa yote ibadilishwe iwe ni kwamba itakuwa inakodishwa. Hivyo ni kusema kama wewe sasa uko na shamba ambayo uko na hati miliki ambayo ni uko nayo, shamba ni lako milele, sasa itapunguzwa mpaka miaka 99. Hiyo ni kusema utakuwa unalipa pesa kama umekodisha shamba kwa serikali. Hiyo ni sheria ingine mbovu. Hiyo ingine ni sheria ambayo inatumika kwa wale majenzi ambao wanaandika kwa mitandao, ambayo inahujumu haki ya kujiongea venye unafikiria utajiongea. Naona kwamba ni njama. Juzi tu tulikuwa na wanajenzi wengi ambao walikuwa wamepelekwa makotini wakistakiwa na kosa la wengine walikuwa naambiwa ni uhaini, wengine walikuwa naambiwa kwamba walikuwa ni watu ambao ni mamluki. Ndio tunasema sheria kama hizo asifai muda kama huu. Na ndio ningeomba wananchi ya kwamba tukae macho, kwa sababu mbunge kama imeamua kuwa itakuwa inapitisha sheria bila kwenda kuongea na watu. Sijui nani alikaa chini na mwananchi kama hapa Kirinyaga sasa hii akasema kwamba mashamba yao watu wanataka igeuzwe iwe ni kukodishwa, itakuwa na leasehold ama inakodishwa miaka 99. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna watu walikaa chini kama ni wakulima mpunga na mchele wakasema kwamba Mwea Rice Mill inafaa kuuzwa. Kwa hivyo ndio nasema inafaa kwamba watusikize na serikali pia na wabunge waweze kusikiza wananchi.
Baba amekufa kama kiongozi wa dunia, si kiongozi wa hapa chini. Mimi naenda kushikilia hiyo viatu yenye baba alikuwa ndani, mimi ndio naenda kushikilia kabisa kabisa.
Na mimi nataka kutangaza hapa. Nataka kutangaza hapa. Kwa sababu vijana si mko mtandao. Nataka kutangaza hapa hivi leo. Sheria ile ya kuzuia hawa vijana maneno ya mtandao. Ati ukiandika Savula hafanyi kazi, ati unashikwa unafungwa miaka 5. Hiyo haitawezekana hiyo. Haitawezekana. Tunataka freedom ya katiba. Ndio hivyo. Freedom vile imepatiana na katiba, hawa vijana wawe na hiyo free freedom. Kama Savula hafanyi kazi, andika Savula hafanyi kazi. Kama Savula ni mtu ya kwenda nyumbani, tupeleke nyumbani wa. Ndio hivyo. Wajumbe wale, si shida ya Rais William Ruto, ni wajumbe wetu. Hamsomi sheria ama nini inatendeka? Hii parliament imerudi chini sana, imerudi chini sana. Wanasema huyu mtoto akitusi kiongozi kwa mtandao afungwe miaka 5. Sheria. Hawa watoto hawana kazi. Ati kama ufungwe miaka 5 ulipe milioni 5 fine. Nyinyi wajumbe mlikuwa wapi sheria mkipitisha? Mnaishi nchi gani? Sheria wanasema ati watu wanaishi karibu na soko. Kama pale Lumakanda, mashamba ati yenye iko karibu na soko Lumakanda pale. Hapa Makutano shamba iko kwa soko pale. Pale Panipepa mashamba iko karibu kwa soko pale. Ati ukiwa na shamba yako na una title deed, tena unalipa serikali pesa ati kwa sababu hiyo shamba yako. Nyinyi wajumbe wa Kenya, sina shida na Spika Wetangula, yeye ni arbiter. Sina shida na Mheshimiwa William Ruto. Ni wajumbe mnalala kule bungeni. Mtu anakuwa ana title yake hapo Mautuma. Imelda uko hapa?